Vizuri. Karibu kae.
Hapana, sijaja kukaa, nimekuja tu kuona mara moja.
Nashukuru, asante sana.
Haya, subiri tuone, maana usije kushangaa wewe bwana ambaye mnamng'ang'ania nyie, na mimi niko hapo hapo.
Ah ah. Hapa kwangu achomoka.
Usije ukaja kulia tu pale.
Nilifika eti. Nilishindwa wapi kumwambia? Lakini kwa kuwa namba yake ninayo, ngoja.
Hivyo Shabani, unanichukuliaje kwanza kwa mfano? Tulikiongea nini na unakifanya nini?
We vipi? Unakuta watu wametulia wanamwongezea unyeti, unakuja kuvuruga, umechanganyikiwa.
Ashfaina anatoka na mumeo. Kama siku zingine mumeo muone ndani kwako, anakuwa kwa Ashfaina. Tena nimemsikia mwenyewe kwa mdomo wake na anajigamba. Yaani huyo mumeo kwa Ashfaina afanyi lolote, yaani yuko hapa. Sijui unaelewa?
Hizi taarifa wewe umezitoa wapi bi mkubwa? Na mbona kama hazina ukweli wowote?
Wewe mshenzi nini? Ina maana mimi nikubunia wewe? Nyende ukute kilala chochoroni.
Sijali, hilo limeisha hilo. Nitaongea naye mimi, alafu nitakupa taarifa, yani mrejesho nitakupa mimi.
Sawa. Nitashukuru sana siku.
Ah, hilo limeisha hilo, niachie mimi.
Haya, poa.
Ah.
Yaani ndio hivyo, yaani mtoto amekuelewa alafu sasa akaniambia nimpe mrejesho.
Hiyo utamaliza naye mimi mwenyewe. Kwa akikuuliza utamjibu.
Unajua swala ni chakula cha simba, ila wote wao wanaishi msituni na swala wao huwa wanazeeka. Usitishike, mi najua unampenda sana yule dogo, mfuate muombe msamaha.
Kubali, binti yako ni yale yote aliyoongea ni uongo mtupu. Lengo lake aniharibie kwa sababu nimemkatalia ombi lake la kuwa mpenzi wake. Kwani niligundua lengo lake ni kuninyenga tu ili aipate simu yangu. Isitoshe yule ni demu wa Kigetozi.
Halo? Safi, vipi hali?
Samahani, ujumbe wako nimeupata, ila nalohitaji kwa sasa hatuwezekana, maana sasa niko kwenye station mbaya tena. Utanisamehe kwa hilo.
Oh, karibu.
Asante.
Hebu tuende pale tukazungumze. Niambie.
Kibonge, kilichonileta hapa kwako nahitaji ufafanuzi wa jambo hili. Hivi Clara ni mpenzi wako?
Hili swali mbona kama la kimtego? Maana nilishawahi kumtongoza huyu. Natakiwa niwe makini. Huenda ameniletea jibu langu. Lakini amejuaje? Ila ngoja tu nimwambie ukweli. Ni kweli mimi na Clara tulikuwa na mahusiano, lakini yamevunjika siku chache zilizopita. Na chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano yetu, Clara alinichiti na Shabani.
Isitoshe yule ni demu wa Kigetozi.
Una hakika na unachokisema?
Na kwa pia ni kweli kabisa.
Kumbe Shabani muongo.
Ya, ni kweli ninachosema.
Kama huamini, picha hizi hapa jionee mwenyewe, maana alinitumia.
Sawa, nimeridhika na ushahidi wako. Acha mimi niende.
Poa, karibu tena.
Zulea, simu yako imenishtua sana. Ulikuwa unaongea huko nalia. Lakini pia nilipofika hapa nakukuta upo katika hali hiyo hiyo. Nini shida?
Chiko, nifanye nini rafiki yako ajue kuwa nampenda? Kwa nini ananiadhibu kiasi hiki?
Kwani yeye amekwambiaje?
Amesema hawezi kuwa na mimi kwa sasa,
Pole sana. Pengine kutokana na situation aliyokuwa nayo. Anahofia asije akajirudia kama yale ya mwanzo kwa Wasemi.
lakini mimi sina lengo la kumtia majaribuni. Nampenda nikiwa najua ukweli wote kuhusu yeye.
Sawa. Mimi nafikiri nayo nafasi ya kuongea naye zaidi. Nikuombe tu uwe na subira. Kwani tatizo lake limemwathiri kisaikolojia. Natakiwa tuende naye taratibu. Sawa?
Sawa.
Ngoja nikuache.
Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara. Chunga sana, kesho naweza kuja kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani, uwe mzee ama kijana, malipo yote hapa duniani. Hey.
Hey, we pole, mumeo analiwa hapa.
Ni safari tena zona likizo, utakutana shida na matatizo ya maisha haya. Punguza majungu na fitina, punguza kusema watu vibaya, ipo siku nasi tutasema ule ubaya umejirudi, unanalia ule ubaya umejirudi, amesalitiwa.
Waseme, ulikuja nyumbani na ukaongea vitu vingi sana na kuonyesha kuwa uko upande wangu. Ashufaina, kama sio wewe kumrubuni mume wangu kimapenzi, angenitunza mkewe. Lakini sawa, haya ni maisha tu. Asanteni, tunaweza kuendelea.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje? Wanaothaminisha michepuko na kudharau wake zao, wanatelekeza familia zao na watoto.
Lakini na wewe Ashufaina umezidi.
Ah, we koma wewe.
Mdada wa watu anatia huruma, maskini ya Mungu.
We koma wewe. Na bado mwaka huu mbona utaisoma namba?
Mi waseme nipo hapa.
Kicheko. Zulea alinipigia simu na kunitaka niende kwake. Lakini alipokuwa anaongea katika simu nikahisi ana tatizo, maana alikuwa analia. Na hata nilivyoenda kwake nimemkuta kwenye hali hiyo hiyo. Majibu uliyomjibu yamemuumiza sana. Kicheko, kwa nini usimpe nafasi? Maana inaonyesha wazi yule ni mtu salama kwako. Anakupenda akiwa anajua ukweli wote kuhusu wewe.
Unaona sasa? Kumbe anajua.
Sasa huu upendo unatokea wapi wakati anajua mimi siwezi kukidhi haja za mwili wake? Chiko, huo ni unafiki. Itakuwa amekula njama na waseme. Nimeshashtuka. Na awamu na chana mkeka. Leo subiri niandae chakula hapa tuondoke mtaani.
Fresh.
Poa.
Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara. Chunga sana, kesho inaweza kuja kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani uwe
Nimechelewa.
Wala hujachelewa.
Ingilia sasa mama.
Shabani, nilichokuitia ni kwamba nimelifanyia uchunguzi jambo letu na nimejiridhisha na majibu niliyopata. Shabani, wewe ni mwongo sana, hatuendana na mimi. Hivyo basi, sahau kama ushakuwa na mpenzi anaitwa Tabibu kwenye maisha yako, sawa?
Sasa tabibu, mimi uongo wangu uko wapi? Mbona unataka kunihukumu bure? Hutakiwi kumwamini Clara.
Nilitamani nikuamini na ndio maana nikaenda kwa Kibonge Tozi ili aniambie kama kweli una mapenzi na Clara. Naye akaniambia kuwa mapenzi yao yalivunjika kwa sababu yako. Unachokataa nini sasa?
Kibonge naye kumbe chizi, wakati mimi nilimkatalia Clara kwa kuamini yeye ni mpenzi wake.
Una hakika umekataa?
Ndiyo.
Usijizime data. Wewe si umenitumia picha Kibonge ukiwa na Clara ili kumvimbia. Unachokataa nini sasa?
maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje?
Meseji yako imenishtua sana. Vipi?
Sio ukanipiga. Amenijazia watu na wamenichangia.
Kakupiga? Hivi mwanamke mimi ananitafuta nini huyu?
Hivi sijaumia kweli?
Hapana, hujaumia. Sasa huyu mimi ngoja nimuonyeshe kwa sababu hii sio kawaida nzuri. Sawa?
Punguza majungu na fitina, punguza kusema watu vibaya, ipo siku nasi tutasema ule ubaya umejirudi, unanalia. Ule ubaya umejirudi, amesalitiwa, amesalitiwa, au kisa maisha haya.
We mshamba nakutamani sana wewe. Na lazima niwaharibie wewe na wewe boya wako afu napita hivi.
Unamtisha nani? Kama wewe ulijikuta mjanja zaidi kisa unatoka daa hapa umenoa. Na halafu hapa kijijini siku hizi watu hatujalala. Upo. Kama ulitegemea utatukuta mang'ombe, baba umenoa.
Au sio? Baridi kitaumana na lazima nimfuate hata wewe basha wako. Chula wewe.
Mana malipo yote hapa duniani ahera kuhesabiwa tu, malipo duniani yeah. Maisha haya haya, maisha haya haya, maisha.
Hivyo mwanamke hauna shughuli za kufanya mpaka unanyanyua koto zako hapa na kwenda kupigana huko. Mimi nikajua kuwa na mtoto ni ukubwa. Wanaona hapa pamekushinda. Aingia akilini, unamwacha mtoto, unakusanya wenzao na kwenda kupigana na mtu. Eti kwa sababu yangu. Hata kama mchepuko wangu, kwa nini umpige? Tena ilibidi umshukuru, maana anakusaidia. Ananipa kile ambacho kwako sikipati kwa muda huu.
Naomba unisikilize kuanzia sasa. Kutokana na upuuzi ulioufanya, natakiwa nikamuuguze. Wewe utapambana na hali yako kivyako. Mshenzi wewe. Maisha mema. Utakulaje, utavaaje, utalalaje, utajua